Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 16, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Berardo, Petro, Arkusio, Ayuto na Otho, wafiadini wa kwanza wa Fransisko. Mtakatifu Fransisko alipofunuliwa kwamba Mungu alimwita yeye na wenzake wa shirika, siyo tu kwa ukamilifu wake binafsi, lakini pia kwa ajili ya wokovu wa roho za wengine, alifurahia sana hamu ya kuwaongoa Waislamu ambao mashambulizi yao ya nyakati zile yalihatarisha mara kwa mara nchi za Kikristo na imani ya Kikristo. Mwaka 1220, wakati yeye mwenyewe na mwenzake mmoja walisafiri kwenda mashariki ili kukutana na sultani, alituma ndugu sita kwa Waislamu huko magharibi ambao ni Berardi, Vitalis, Petro, Arkusio, Ajutus na Otho. Wakati wa safari, Vitalis aliyekuwa kiongozi aliugua huko Hispania, na ugonjwa wake ulipokataa kupona, alijikabidhi kwa mapenzi ya Mungu na kubaki nyuma akiwaruhusu wenzake kuendelea mbele chini ya uongozi wa Berardi. Huko Sevilla, kusini mwa Hispania, iliyokaliwa wakati ule na Waislamu, walihubiri bila woga katika msikiti kwamba mafundisho ya Muhammad yalikuwa ya uongo na udanganyifu na kwamba wokovu unaweza kupatikana katika kumwamini Kristo tu. Huku akiwaka hasira, mtawala wa Kiislamu ambaye alikuwa akiwasikiliza aliamuru vichwa vyao vikatwe mara moja, lakini mwanaye aliyekuwa naye alituliza hasira ya baba yake, na kwa maombi yake ndugu waliruhusiwa kuvuka bahari kuelekea Moroko. Jambo hilo lililingana na matakwa yao, kwani kwa uwepo kati ya Waarabu walikuwa moja kwa moja kati ya Waislamu. Walipokutana na kikundi cha Waarabu, Bernardo ambaye alijua vizuri lugha ya Kiarabu alianza mara moja kuwahubiria imani ya Kikristo. Siku nyingine alipokutana na Mfalme Miramorin na msafara wake, alihubiri tena bila woga mafundisho ya Kristo na kumwita Muhammad mlaghai. Hawa ndugu waliinjilisha katika mitaa ya Marrakesh wakiongozwa na Berardi ambaye ndiye pekee aliyejua Kiarabu kidogo. Mwanzoni Waislamu waliwavumilia kwa sababu walifikiri hawa ndugu ni vichaa na hivyo waliwapuuza. Walihubiri moja kwa moja kwa Waislamu waliokuwepo sokoni. Mfalme alisikia hili na akaamuru wawekwe gerezani ambamo walikaa kwa siku 20 bila kula wala kunywa. Walilishwa na faraja ya Mungu tu. Mfalme aliagiza waletwe kwake, na alipoona kwamba walizidi kuiungama imani Katoliki, alikasirishwa vibaya sana na akaagizwa wateswe kwa njia mbalimbali, watengwe na kupigwa sana. Baadaye mfalme aliagiza kwamba Berardi na wenzake wafukuzwe nchini, lakini wao walifaulu kuwatoroka walinzi na walirudi kwa mara ya pili na ya tatu. Kisha ikatokea kwamba waliposafiri jangwani walikutana na jeshi la mfalme ambalo lilikuwa karibu kuangamia kwa sababu ya kiu na hawakuweza kupata maji popote. Berardi alisali, alipiga fimbo yake ardhini na mara chemchemu ikaanza kububujika ambayo iliwaburudisha na kuwaokoa jeshi lote. Akiwa ameguswa na huo muujiza, mfalme aliamuru hao ndugu waletwe mbele yake. Aliwaahidi utajiri, nyadhifa za heshima kubwa na manufaa yote ya maisha ili wangebaki naye na kuwa Waislamu. Lakini hao mashujaa wa imani walijibu, sisi tunayadharau mambo hayo yote kwa ajili ya Kristo. Hapo watesi wao wakatili waliifunga mikono na miguu ya ndugu wale watakatifu, wakawafunga pia kamba shingoni.
Wakawavuta huko na huko na kuwapiga kwa nguvu kiasi kwamba karibu mifupa yao ingeonekana. Mafuta yaliyochemka na siki vilimwagwa juu ya vidonda vyao. Vyombo vilivyoleta mafuta na siki hiyo vilivunjwa vunjwa na kutandazwa sakafuni, na ndugu wale watakatifu walitupwa chini yake na kuviringishwa mbele na nyuma. Waliwekwa gerezani na kuteswa usiku kucha na kupigwa kikatili na Waislamu 30 hivi. Mfalme wa Moroko alijaa ghadhabu, aliagiza waletwe mbele yake. Waliletwa ndani mikono ikiwa imefungwa nyuma, wakiwa uchi bila viatu, na watesi wao wakiwa wamerashiwa damu yao kutokana na mapigo yao. Mfalme alipowaona na kugundua kuwa walikuwa imara katika imani yao, aliwaingiza ndani wanawake wachache, akaamuru wengine watoke nje na kusema, "Muiongokee imani yetu, nami nitawapa wanawake hawa kama wake zenu pamoja na pesa nyingi. Mtaheshimiwa katika miliki yangu." Lakini walijibu kuwa, wanawake hawa na pesa zako hatuvitaki, tunadharau kila kitu kwa ajili ya Kristo. Huku akisikitika kukatishwa tamaa na pia ujasiri wao, Mfalme Miramolin alishika upanga wake na kupasua vichwa vyao mmoja baada ya mwingine. Alitumia majambia matatu kuwakata vichwa na hivyo kuwaua kwa mkono wake mwenyewe kwa ukatili mkubwa. Hivyo walipata taji la kifo dini Januari 16 mwaka 1220. Papa Sixto wa 4 aliwatangaza kuwa watakatifu mwaka 1481 baada ya miujiza mingi kutokea kwa njia ya maombezi yao. Hawa walikuwa wafia dini wa kwanza wa shirika la Wafransisko. Mtakatifu Fransisko alipopata habari za kuuawa kwao, alisema, sasa naweza kusema kuwa ninao ndugu wadogo. Mwaka 1227 watawa wa Fransisko wengine 7 kutoka Italia waliuawa Moroko baada ya kukataa kuingia Uislamu. Hawa walikwenda kuhubiri Injili mara ya pili Moroko. Waislamu wakawataka wakane imani yao na kuingia dini ya Kiislamu. Walipokataa nao waliuawa. Hawa watawa majina yao ni watakatifu Danieli, Samueli, Angelo, Rio, Domino, Nikola na Hugolino. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu yao tarehe 10 ya mwezi Oktoba ya kila mwaka. Tafakari. Watakatifu hawa hawakuogopa mapigo ya watesi wao, walidharau kila kitu kwa ajili ya Kristo, wakawa warithi wa nyumba ya Bwana. Watakatifu Berardo, Petro Arkusio, Ayuto na Otho, wafia dini wa kwanza wa Fransisko, mtuombee. Jina langu ni Faustini Madirisha. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo.